Asante kwa kuwa umesikia, kwa jina la Yesu, amen. Somo la leo linasema tiketi ya kurudi Edeni. Tiketi ya kurudi wapi? Tiketi ya kurudi Edeni. Nitakwenda haraka sana kwa sababu muda wetu na wenyewe umekwenda, ni saa 6:21. Natamani nitakapozungumzia pointi fulani unaelewa vizuri. Somo linasema tiketi ya kurudi wapi? Edeni. Na fungu letu elekezi ni Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Lakini wakati anaumba, wakati naletewa somo hili pia wakaleta na wimbo tuliosoma, wimbo namba 9, muumbaji mfalme, vitu vyote ni vya nani? Mungu aliumba. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni Mungu ndiye aliyeumba. Lakini wakati anaumba alikuumba na wewe pia mwanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili inaonyesha ni jinsi gani mwanadamu alivyoumbwa akiwa mkamilifu. Lakini wakati anaumbwa hakukutokea chochote. Sura ya kwanza na ya pili, maisha yake yanaelezewa, aliumbwa akiwa mkamilifu. Lakini wakati anaumbwa akiwa mkamilifu, sura ya kwanza na ya pili inaelezea maisha kabla ya nini? Maisha kabla ya nini? Maisha kabla ya dhambi. Sura ya kwanza na ya pili ukisoma inamwelezea mwanadamu alipoumbwa alikuwa na maisha mazuri kabla ya dhambi. Na kuna kisa kimoja, wanasayansi walikuwa wakifanya kazi pamoja na Yesu na Mungu. Lakini wakati wanafanya kazi, kumbuka sayansi ya Mungu haichunguziki. Lakini wanasayansi wale walipokuwa wakiendelea kufuatana na Yesu katika kazi, wanasayansi wakawa na wazo kwamba tufanye nini? Kikao. Na kikao hiki kilikuwa ni kujadiliana wao kwa wao ili waache kufuatana na Yesu. Mwanasayansi mmoja akatumwa kwamba nenda kwa Mungu ukamweleze kwamba hatumuhitaji tena katika maisha yetu. Yaani unaagizwa kwa Mungu, hatuhitaji tena kuwa na yeye, yaani hatuhitaji msaada tena wake. Kwa nini? Wanasayansi walipokuwa wakifanya kazi yao, Mungu sasa na yeye anataka awaonyeshe. Wanasayansi baada ya kuona akili yao ni kubwa zaidi, hawatuhitaji tena uwepo wa Mungu. Walipomtuma mwanasayansi, akaenda kwa Mungu na akajadili naye, Mungu, nimeagizwa kitu fulani kwamba hatukuhitaji tena katika maisha yetu. Na Mungu akasikiliza na akasikiliza, akamwambia kwa nini? Akasema ni kwa sababu nasi tuna uwezo wa kufanya mtu kwa mfano wetu. Akauliza tena kwa nini? Akasema tuna uwezo wa kuzalisha mtu kupitia katika mbegu zetu kuweka kwenye nini? Kichupa. Kweli wakati fulani nilisikia kwamba watoto wanatungwa, si ndio, katika hospitali ya Muhimbili kama sikosei, ni milioni kama kadhaa hivi ilitajwa, kama sikosei milioni 40 sijui. Lakini kumbuka utakapomtengeneza huyo, Mungu akasema unapofanya hivyo mtu huyo anahitaji nyama. Simenielewa? Anahitaji udongo. Maana unaweza kutengeneza hata ile skeleton na ile mifupa yake ikiwa na mifupa yake inaweza kuhimili ikawa strong. Si hapana? Lazima iwe na nyama. Nyama inamaanisha udongo. Kwa hiyo ni lazima awe na nini? Na udongo. Sasa Mungu baada ya Na kuamini baada ya kuambia kwamba anahitaji awe na udongo. Wakakosa jibu. Japo wanaweza kufanya kuzalisha kwenye kichupa, lakini bado hawezi akafanya nini? Kuweka udongo. Kwa nini nasema hivyo? Katika maisha yetu wanadamu tumeona tuna akili za kujitosheleza sisi wenyewe. Tunajua mambo yetu tukiyafanya yana weledi zaidi kuliko kumhitaji Mungu. Huenda wangemhitaji Mungu wangefanya kitu kikubwa zaidi katika maisha. Kwa hiyo mwanadamu akili yake inaonekana ni kubwa zaidi, na kisha anajua kabisa mambo yake yanauelewa, yana uweledi. Ndiyo maana wakati fulani hatumhitaji Mungu. Mwanadamu akiwa ameumbwa, sura ya kwanza na ya pili, maisha yake yalikuwa ni mazuri sana. Mungu alikuwa anatembelea katika bustani ya Edeni, na wakati anatembelea, kumbuka anatembelea kila siku, kila siku anatembelea, kila siku anatembelea, na akuishia tu kuwatembelea, alikuwa anafanya nao ibada. Umeona maisha yalikuwa mazuri. Si hivyo tu, bado alikuwa anaendelea kuwapatia mandhari ya pale katika bustani. Wanakaa na wanyama, wanakaa na watu wengi sana, wanakaa na wanyama wengi sana, wakilima bustani, wakifanya mambo makubwa. Kwa hiyo wakati dhambi haijaingia, sura ya kwanza na ya pili, maisha ya mwanadamu yanaelekea yalikuwa ni mazuri sana, wakiwa na mahusiano matakatifu na Mungu wao. Uumbaji ulikuwa ni mzuri. Lakini katika Yohana, fungua kitabu chako Yohana 1 fungu la kwanza na la 4. Yohana 1 mstari wa kwanza na wa 4 hadi wa 4.
Ni kitabu cha Yohana sura ya kwanza hadi 1 hadi 4 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 10 inasema, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Bwana asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako na nini? Naye neno alikuwako nani? Ukiendelea vizuri mpaka 14 utakutana na habari inavyomuelezea Mungu muumbaji. Kitabu hiki kinaelezea uumbaji, lakini pia wakati mwanzo anaumba, hakufanyika yeye, akafanya yeye mwenyewe. Zilikuwepo nafsi ngapi? Nafsi ya kwanza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi zote hizi tatu zimetumika katika uumbaji, lakini sio uumbaji tu, zimetumika katika ukombozi. Unaweza ukaniuliza swali kwamba mchungaji, kwa nini ni nafsi gani inayofanya kazi kuzidi nafsi zote? Si umenielewa? Swali la kujiuliza. Wewe hapo ukiulizwa unasema nini? Kati ya nafsi tatu zote zimeshiriki katika ukombozi, zimeshiriki katika ukombozi, lakini pia katika kuumba. Anasema na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano, kwa nini amesema na nimfanye mtu kwa mfano wangu? Wetu. Kwa hiyo namaanisha hivi, aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa ameshirikisha nafsi ngapi? Tatu. Katika ukombozi, lakini katika uumbaji pia. Kwa hiyo nafsi gani iliyofanya kazi kubwa? Zote zimefanya kazi. Halo? Si mnanielewa? Au umesinzia? Punga mkono. Punga mkono. Punga mkono kama umesinzia. Nafsi zote tatu zimetumika huko, lakini sihitaji kwenda zaidi katika nafsi zote. Mwanadamu kabla ya anguko alikuwa ameandaliwa maisha ya milele. Halo? Maisha yaliyo matakatifu.
Kama tunavyo ukipata muda soma sura ya kwanza na ya pili Mwanzo. Maisha yetu yalikuwa ni matakatifu ambapo hakitoingia chochote. Ila baada ya dhambi, kitabu cha Mwanzo ukisoma sura ya kwanza na ya pili utapata maisha mazuri. Lakini ukisoma sura ya tatu kuanzia mstari wa kwanza wa 15 ukisoma vizuri hapo, kuanzia mstari wa kwanza sura ya tatu hiyo mpaka Ufunuo 20, maisha yote yanaelezewa nini? Dhambi. Hajanielewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya tatu, kitoka Wafalme, ukatoka Esther, ukatoka mpaka na nini, mpaka Zaburi, mpaka wakati muda huo Daudi akiwa anafanya yale maovu. Ukiangalia Esther wakati yupo kule, ukiangalia hata vitabu vingine Yeremia, ukiangalia hata kwa Musa, vitabu vyote vilivyofuata vilikuwa vinataja dhambi mpaka sura ya 20 Ufunuo. Lakini ukisoma mstari wa 21 na 22, sura mbili, yani sura mbili za kwanza kitabu cha Mwanzo zinaelezea maisha mazuri, na sura mbili za Ufunuo zinaelezea maisha mazuri pia. Lakini katikati hapa utakutana na maisha ya dhambi. Hello? Hello? Tuko pamoja? Soma Ufunuo 22. Ufunuo 22, 12 na 13.
Ufunuo 22
Ufunuo 22, 12.
12 inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Soma na 13.
Inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ni Alfa na nini? Mwanzo na nini? Narudi katika uumbaji. Alianza kufanya nini? Kwa hiyo yeye ni mwanzo pia ni mwisho. Hakuishia mwanzo tu, akasema ni mwisho. Kwa sababu hiyo Yesu alikuja kukomesha dhambi. Na baada ya mwanadamu kuwa ameumbwa, kuingia katika dhambi, kupoteza taswira na mtazamo aliokuwa nao, Mungu akaja kukomesha nini? Dhambi. Hakuishia dhambi tu na kifo. Anasema tazama yuaje na nini? Lakini amini kila jicho litafanya nini? Litamuona, na kuja kumlipa kila mtu na ujira wake. Yote yanatokana na Mungu anapokuja atakomesha dhambi na kifo. Halo. Ipo siku moja tu Yesu atakapokuja ndipo shida zote zitakoma. Ipo siku moja tu Yesu atakapokuja changamoto zote za dunia zitakoma. Baada ya kupoteza taswira na mtazamo aliokuwa amekuwekea, ndipo sasa anarudi. Anarudi kwa ajili yako na yangu. Kama somo linavyosema, tiketi ya kurudi wapi? Taswira ilipotea katika Edeni. Maisha ya mwanadamu yalikuwa yameandaliwa maisha ya milele. Lakini baada ya kushauriwa na kushawishika kuona amri za Mungu si nzuri, ndipo mwanadamu akapoteza ubora aliokuwepo nao. Lakini Bwana atakaporudi, ipo siku moja tu mambo yote yatakoma. Yaliyo maovu, yaliyo maumivu, yale ya kifo kuachwa. Atakapokuja tu ni siku moja tu yote yatakoma. Wote tukubali kumpokea Yesu, maana ndiye hitaji kubwa katika maisha yetu, ili aturudishe tena katika mtazamo ulio bora, aturudishe tena katika maisha matakatifu, ni lazima tumpokee yeye. Kitabu cha Yohana 14:6, soma.
Yohana 14:6, Biblia inasema hivi, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Lo, mimi ndimi njia na nini? Na kweli. Katika maisha yetu sote tunatamani Kuingia sehemu iliyo nzuri, sehemu iliyo bora. Lakini tamanio letu kubwa ni kuingia katika Israeli ya mbinguni. Na tutapitaje hapo? Anasema mimi ndimi njia. Ili tukubali kufanya mambo yote ni lazima tumpokee yeye kwanza na tumkubali. Na tutakapomkubali ni lazima tupitie kwanza kwake kabla hatujaenda kufanya mambo mengine. Unajua uumbaji wa Mungu ulikuwa umetabiriwa tangu mwanzo. Lakini wakati atakapokuja uumbaji wake hautaathiriwa tena na dhambi. Halo? Halo? Wana wa Israeli wakati wanasafiri, wakati wametoka utumwani sasa wanaelekea katika nchi walioahidiwa, wakati wapo njiani walipata mambo mengi sana. Lakini wakati yote yanawakuta, Mungu akasimama. Kiangalia ile nguzo wakati inaenda hivi na wao walikuwa wanapita pembeni. Walikuwa wanafuatisha hapo, si ndio? Kwa hiyo tutambue kabisa katika maisha yetu ipo njia tunayotakiwa tupite. Wana wa Israeli walikuwa wanapita, Mungu akaleta nguzo ya moto. Lakini wakaleta nguzo ya moto na wao wakapita pale pale walipokuwa wanamfuatisha, na Yesu akiwa ameongoza. Kwa hiyo katika maisha yetu Mungu ndiye njia yetu, inatakiwa tumfuate yeye. Kama Waisraeli walivyomwamini, hawakuogopa, akasema nini kimetokea hiki kikubwa? Huenda ni wa Misri au ni nini? Ila wakatambua ni sauti ya Mungu, ndio maana wamepita kwake. Kwa hiyo Mungu ni njia ya uzima na kweli, ya kweli na uzima. Natakiwa tupite katika njia zake. Kila mmoja atamani kujua njia, na njia hii ni Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi njia na nini? Mimi ndimi njia na nini? Kweli na nini? Na uzima. Kitabu hicho cha Yohana 14:6. Lakini mwanadamu wakati amepoteza thamani yake baada ya kula lile tunda, shetani akawadanganya. Lakini wakati anawadanganya wakapoteza ule mtazamo uliokuwa umeandaliwa kwa ajili yao. Mwanadamu, Mungu aliwaambia mwapaswa kula matunda yote ya nini? Lakini tunda mti huu wa nini? Wa ujuzi wa mema na nini? Msile. Akasemaje hapo? Halo? Hakika nini mtakapokula hakika mtafanya nini? Mtakufa. Kwani walikufa hapo hapo? Katika maisha yetu tunapitia changamoto. Na changamoto ndizo hizo. Hatutokufa hapo hapo. Lakini tunasema cha moto tufanya nini? Tutakiona. Walijuaje kwamba wapo uchi? Wakati ule sura ya kwanza na ya pili inazungumzia uumbaji na maisha bora matakatifu, walikuwa hawaoni kwamba mwenzie ana dhambi hii. Walikuwa hawajagundua kwamba mbona upo uchi? Mbona upo nini? Lakini baada ya kutomwamini Mungu na kula lile tunda ndipo katazama. Ni kwa nini walikaidi sauti ya Mungu? Walikaidi sauti ya Mungu kwa sababu waliamini Mungu wao si mwaminifu kwa ahadi alizowawekea. Ndio maana waliamua kuvunja. Unapomtoa samaki, chanzo chake cha uhai ni nini? Yaani samaki akiwa baharini au akiwa majini, chanzo chake ni nini? Maji, si ndio? Unapomtoa ukamweka hapa, unategemea atafanya nini? Atafanya nini? Atakufa. Ila ili kufikia afya ni lazima atakuwa amesota sana, si ndio? Atahangaika, atahangaika. Wakati Mungu anasema mtakufa hakika, alikuwa anamaanisha au kufa hapo hapo kama umekula tunda umejiona uko uchi, basi unakufa. Ila alikuwa anawasubiria wapitie changamoto, wapitie shida. Na katika maisha yetu unapitia shida. Sio kwamba utakufa, ila changamoto kwa nini? Lazima upite kwenye zile changamoto, upite kwenye misukosuko yote, alafu baada ya hapo ndipo utaona Kufa au hapana? Mti chanzo chake kikubwa ni nini? Mti, namaanisha mti au mmea kwa Kiswahili. Chanzo chake nini? Si cha uhai, si niseme ni udongo, si ndio? Unapotoa ule mti ukaweka hapa, unategemea utaendelea kukua? Hapana. Utaona siku ya kwanza yale majani yake yanaanza kunyauka polepole, siku ya pili, siku ya tatu. Ule mti kuja ukafa, ni lazima utakuwa umepitia mambo mengi, jua kali na nini. Kwa hiyo katika maisha yetu ndivyo hivyo. Narudi tu kwenye ule mstari kwamba hakika mtakufa, hamtokufa hapo hapo. Lakini ili tusife ni kwa nini? Ni lazima tukubali kusikia sauti yake. Atakapotuagiza, atakapotuambia tufanye kitu fulani, ni lazima tukubali na kutii. Halo? Halo? Ufunuo 21 mstari wa 5. Baada ya kuwa sasa mwanadamu ametenda uasi na baada ya kula lile tunda, unaweza kujiuliza wakati anawaumba si aliwapatia maelekezo? Je, ni kwa nini wamekula tunda? Walishindwa kumwamini Mungu wao, walimtilia mashaka. Ni kwa nini wasikie sauti ya mwingine wakati Mungu amewaagiza? Inatakiwa tusikie sauti ya mtu mmoja tu ambaye ndio Mungu. Lakini wakati huo wakasikia sauti nyingine, ndiyo maana wakala. Lakini baada ya kula walipata walichokuwa wanakitafuta. Kutomwamini Mungu kuna hatari. Kutomwamini Mungu kuna nini? Kuna hatari. Huenda wale watu huenda Adam angemwamini Mungu, akaamini na ahadi alizowekewa, asingefanya vile. Lakini baada ya kuona tu wanamtilia mashaka na kutomwamini, ndio maana wakala. Wamevunja tayari agano. Na sisi katika maisha yetu huenda tumwamini Mungu, tunamtilia mashaka. Katika kuomba kwetu tunaomba tufanye kitu fulani, lakini katika hicho tunawaza, je, Mungu anatenda kweli? Anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba na kumtafuta mimi, nitafanya nini? Nitasikia. Kwa hiyo tunapoomba tunaomba kwa imani, tukimpelekea shida zetu na haja zetu. Tuache kumtilia mashaka. Kama Adam aliyomtilia mashaka, ndio maana akala akavunja tayari upendo na Mungu wake, akavunja tayari mahusiano yeye na Mungu wake, akavunja tayari utakatifu aliokuwa amewekewa. Kwa hiyo kumuona Adam anahangaika katika maisha ni kutomwamini Mungu na kumtilia mashaka. Tuliangalia jana katika somo la elimu tuliangalia kwamba wale vijana walipokuwa wamesimama katika nchi ile ya ugenini ya Babeli wakiwa wameshikilia imani yao. Ni kwa nini kwamba walipokuwa kule wangesema hivi kwamba hapa tuko na wazazi au tuko katika nchi ya Yuda, basi tusimwamini Mungu. Lakini walipomwamini Mungu wakapata kushinda. Na mfalme aliwapenda mara ngapi? Aliamini, aliona bora mara ngapi? Mfalme aliona vijana bora mara ngapi? Wale mliokuwepo jana. Aliona bora mara ngapi? Mara 10 zaidi. Walimwamini Mungu. Nasi pia ili tufanikiwe au tushinde, tunatakiwa tumwamini Mungu. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 5, Ufunuo 1, Ufunuo 21 1 hadi 5. So
21:1-5 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Wote si na Biblia. Katika kitabu hicho kuna vitu umepata. Kisha nikaona mbingu mpya na nini, maana za kale zimefanya nini? Wakati anamuumba mwanadamu alikuwa amemwekea mazingira mazuri, lakini baada ya dhambi akaharibu. Kwa hiyo mbingu mpya anapozungumzia ni ile mbingu ya kwanza ya dhambi, lakini pia anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Amekuja tena kutukomboa sisi. Hello. Kwa hiyo anaposema kisha nikaona mbingu mpya, anamaanisha makao yale yametengenezwa kwa ajili yako wewe, lakini si malaika. Kwa hiyo ili tuingie pale ni lazima tumkubali yeye. Hello. Yale makao yametengenezwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Yako wewe. Amekuja kutengua uovu ule wa zamani na sasa anarudisha kitu kilicho kipya, kilicho bora. Mungu ndiye chanzo chetu. Mungu ndiye njia yetu. Lakini Mungu ndiye wokovu wetu, kimbilio letu wakati wa shida, wakati wa taabu. Wangapi wanatamani kuingia katika mji ulio bora? Ni wote. Ili tuingie ni lazima tuwe watakatifu. Na kuna fungu moja linasema katika mji ule hakitaingia kinini, bado unaendelea kutenda dhambi. Wakati Mungu anakuja, jihesabu wewe utasimama. Kuna movie fulani ilitolewa kama ujio wa Yesu mara ya pili. Simesha kuiona eh? Chini ya Wahindi. Hebu assume sasa wewe unakuwa vile unafanya nini? Lazima uogope. Kila mmoja anatamani kwenda sehemu iliyo nzuri. Kila mmoja ukisema natoa fursa twende Marekani, kila mmoja anatamani kwenda. Na kila mmoja anatamani kwenda mbinguni. Lakini katika mji huo hakutaingia kinyonge. Unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kufanya yaliyo maovu, hautoingia. Lakini ni kwa nini tusiingie wakati mji huu na maskani haya yametengenezwa kwa ajili yetu? Kipi kinachotufanya tusiingie? Na sisi kama Wakristo kuna fungu linasema watahukumiwa mara ngapi? Watapewa adhabu zaidi, maana wanatambua. Ni kwa nini tunaendelea kutenda dhambi? Hello? Hello? Jamani, nisinzie. Ni kwa nini tunaendelea kutenda yaliyo maovu? Swali la changamoto, lifikirie. Kufanya ulichokatazwa au kutofanya ulichoambiwa kufanya. Kuna mtu anajibu? Kuna mtu anajibu hapo? Kwamba kufanya ulichokatazwa au kutofanya ulichoambiwa kufanya. Wewe kama Mkristo umepewa jukumu gani? Je, umekatazwa usifanye kitu kibaya na unafanya? Jihukumu mwenyewe. Soma kitabu cha Yakobo 4:17, utakutana na habari ya Mkristo. Wakati sisi tumepoteza ubora, damu ya Yesu tu ndio inatosha kuturudisha tena katika Edeni. Na sisi kama watakatifu wa Mungu tutasimamaje? Yakobo 4:17.
Yakobo 4:17 Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Nasemaje? Naomba urudie tena.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Yeye ajuaye kutenda nini? Mema na hayatendi, kwake ni dhambi. Nimeuliza kitu hapo kwamba kufanya ulichokatazwa au kutofanya ulichoambiwa kufanya. Sisi kama Wakristo tunatambua kweli tumepewa nini cha kufanya. Je, tunakifanya? Usije ukasema labda ni wazee wa kanisa, ni wa nini? Wanafanya. Au wewe mchungaji unasema tu. Mimi sijasema huko. Lakini tujitafakari. Je, tunafanya tulichoambiwa kufanya kweli? Wewe ujuaye kutenda mema, endelea kutenda. Wafanyie wengine. Lakini kama unajua na hautendi, kwako ni nini? Dhambi. Anasema tazama mwanakondoo aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Wakati mwanadamu wa kwanza amepoteza tumaini, wakati mwanadamu wa kwanza amepoteza thamani yake, ndipo Mungu anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Lakini tazama mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni damu ya Yesu tu ndiyo inayotosha sisi kuturudisha katika Edeni. Wakati mwanakondoo, damu ya Yesu inapita katika mioyo yetu, itoshe kutusafisha. Wakati alienda msalabani kwa ajili yako na yangu, ni kafara iliyokuwa tosha. Ili sisi tupate kukombolewa, ni lazima tukumbuke damu ya Yesu ni ya thamani. Halo? Halo? Tusikilize hiki kitu. Kila mmoja anatamani kuingia mbinguni. Ameandaliwa makao yake. Ili tuingie mbinguni ni lazima tumwamini Mungu. Tusiwe na mashaka naye. Kuona sheria zake ni ngumu. Wakati wa mwanadamu wa kwanza alipopewa zile sheria, akaambiwa mti huu usifanye nini? Yeye akala. Kapoteza tumaini na Mungu wake. Kapoteza mahusiano mazuri na Mungu wake. Lakini pia mwanadamu akaona sheria za Mungu ni ngumu. Nasi pia tumepewa sheria za Mungu. Kutoka 20 tutosoma, lakini wasitambue. Si hivyo tu, kuna sheria nyingi sana tumepewa, kuna amri nyingi sana tumepewa, lakini tukapewa njia ili uingie mbinguni, fanya hivi. Bado hii leo wewe unaendelea kucheza na dhambi. Tusimtilie Mungu mashaka. Na kila mmoja anatamani kuingia mbinguni. Na Biblia inasema mtu mmoja kitubu, watu 1000 yafanya nini? I mean mtu mmoja furaha nini? Mbinguni. Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayerudisha tena utukufu katika Edeni. Kama tulivyosoma, kisha nikaona mbingu mpya, maana za kale zimepita. Tusihesabu yale ya zamani, tusimame sasa. Maana Mungu ana makusudi na sisi. Tena ameandaa makao yaliyo bora kwa ajili yetu. Nimetangulia kusema kwamba makao aliyoyaandaa si kwa malaika bali ni wewe. Kumbuka pale kuna nyumba yako, pale kuna chumba chako. Je, utaingia? Hello? Utaingia? Wakati fulani mwanadamu anajitenga na upendo wa Kristo. Tumejitenga na Mungu na kuona amri zake ni ngumu. Ndiyo maana tunaendelea kucheza na dhambi. Amri za Mungu tunaziona ni ngumu kwetu. Ndiyo maana hata leo hii Waadventista wa Sabato tunafanana na mataifa wengine pia. Wanakuuliza, mbona wanafanya hivi? Mbona wanafanya hivi? Na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo kama mwenzio anakula kinyesi, na utakula kinyesi? Halo? Halo? Yes. Utakula na wewe? Shikilia imani yako iliyo nayo. Kama mwenzio anaweka marangi, anaweka manini, afanye mambo yaliyo matakatifu, usifuatane naye. Wewe fuata kile Mungu anachopenda. Kila mmoja ana mlango wake. Usimfuatishe mwingine. Ukiona anaendelea na njia iliyo mbovu, atakupoteza.
Simama katika msimamo wako. Kitabu cha Luka 19, na hili litakuwa ni fungu letu la mwisho. Luka 19 mstari wa 10.
10 inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mwana wa Adamu amekuja kufanya nini? Lo, amekuja kufanya nini? Kutafuta na kile kilichofanya nini? Mwanadamu alipoteza mtazamo. Mwanadamu alipoteza sura yake ya kwanza. Alipoteza upendo wake aliokuwa amewekewa na Mungu. Ndipo Mungu akasema, mwana wa Adamu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Katika maisha yetu nasi pia tumepotea. Huenda ni kwa njia mbalimbali, ni kwa njia nyingi. Na natamani jioni, amini mchana wa leo Mungu akuonyeshe njia iliyo bora. Mungu akutoe katika shimo na akuweke katika uwazi, maana ndio jukumu lake. Amekuja kukutafuta wewe. Ni damu ya Yesu tu inatosha kutuokoa. Damu ya Yesu tu inatosha kutupatia tumaini katika maisha. Na ili mwanadamu asamehewe ni lazima dhambi, asamehewe dhambi yake ni lazima akubali kutakaswa kwa damu ya Yesu. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta wewe na mimi tulio wa dhambi, tuliopoteza taswira katika bustani ya Edeni, na sasa anakubali kuturudisha tena katika madhabahu yake, anakubali kuturudisha tena kutufanya upya ili tufae kuwa watoto wake. Kitabu amini, wimbo namba 140. Tunapoenda kusimama, kama ni dhumuni lako na tamanio lako, unasema kweli mimi nimetanga mbali na huenda nimeshirikiana katika kupoteza mtazamo na taswira niliyowekewa, na sasa nimekubali Mungu unichukue na kuniweka katika viwango vilivyo bora, nikikutumikia wewe, nikirudisha tena taswira katika Edeni. Nimetanga mbali, lakini wewe kubali kunipokea na kuja jinsi nilivyo, maana nimetanga mbali. Kama kuna watu hao, piga hatua hapa mbele tupate kuomba. Kama yupo hata mmoja, maana mmoja naye ni kusudi la Mungu amepanga hiyo hivyo. Yupo mmoja anatamani kiukweli, mimi niko hivyo, lakini nakuja kwa Mungu jinsi nilivyo, nibadilishe, nirudishe tena, niwe na taswira kama fungu linalosema mbingu za kale zimepita, nami navua utu wa kale, nivishe utu mpya. Kama kuna mtu huyo asimame tunapoimba wimbo huu. Wimbo namba 140. Piga hatua mbele tuombe.